Kwa nini Yanga wasimchukue Makame ili angalau wakati mwingine Nondo akiwa hayuko sawa sawa, Makame ndo hawe chaguo pale?
Ya, hoja yako iko valid, lakini sasa shida ni kwamba mpaka kwanza, yani ukitengeneza hiyo scenario, as things stand na kwa ushindani ambao Yanga wanajikuta wanao sasa hivi, sawa, wakimsajili Makame kwanza, ile kupata nafasi ya kucheza haitokuwa rahisi kwa sababu unless labda itokee scenario kama ile iliyotokea kwenye mechi dhidi ya Tabora,
Ndio.
Tabora.
kwamba the previous match Baka alionyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo yuko suspended.
Ndio.
Kwenye mechi hii kuna central defender akaumia, kwa hiyo inabidi mfanye tactical switch ya kumrudisha mtu kama Aucho aje acheze. Kwenye scenario kama hiyo, sio scenario ambayo inatokea kila mara. Kwa hiyo unaweza ukawa na Makame alafu asicheze. Kwa hiyo huo ubora ambao tutamsubiri aje amfikie Mwamnyeto ili aje kuwa spare part nzuri, atautengeneza lini kama acheze?
Unajua kamanda, kuna kitu kimoja. Mimi nakumbuka wakati Yanga wanamsajili Jobu, pia makelele yalikuwa ni mengi, yani kwamba Jobu anaenda kucheza wapi? Kwa sababu unakumbuka kile Yanga wako na kina Moro, Ramin, lakini Ramin, unakumbuka vizuri wametengeneza pea kweli kweli pale.
Lamin. Nakumbuka ndio.
Sasa unajiuliza huyu kijana miaka 21 anaenda kucheza wapi? Lakini leo tunavyozungumza ni miongoni mwa masenta baki bora. Na Yanga
Unajua, kwa mfano hiyo scenario uliyoitolea mfano ya Lamine Moro. Lamine Moro nadhani wakati mkataba wake unakwenda kuisha, uongozi ulikuwa usha make up mind yao kwamba bana, huyu mtu anaondoka.
Yeah.
Sawa, lakini ukiwaangalia Baka, Mwamnyeto, ya Job, wote wako katika umri ambao wanaweza bado wakaipa Yanga misimu mitatu solid. Kwa hiyo huyo mtu ambaye utamleta utegemee kwamba and of course Makame kwa sababu ana umri mdogo ana fit hiyo bill, lakini ana fit kuwa understudy wao, bado hawezi kuingia katika, yani kushindana nao kwamba akamchomoa mmoja na akawa yeye, huo muda bado hujafika.
umri mdogo ya. Scenario ya Baka ilikuwaje kamanda? So Baka alisajiliwa dirisha dogo.
Kwani Baka alipataje nafasi? Alipata nafasi kwenye viwanja vya mazoezi au mtu aliumia kwanza?
Alitoka Zanzibar kama unakumbuka Januari, akasajiliwa. Ni usajili ambao hata watu wengi walikuwa hawajui.
Ndio.
Amekuja amekaa zake benchi. Kipindi cha Nabi unakumbuka ilikuwa ni mechi ya kimataifa, Yanga wanacheza na mechi ilipigwa kwa Mkapa, sikumbuki vizuri.
Ndio.
Nadhani sijui na Monastery. Kwa mara ya kwanza Baka anapata nafasi bwana. Watu wana wasiwasi. Baka kaenda kazima pale, kila mtu kashika kichwa. Baada ya hapo amekuwa ni regular starter kwenye timu. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba Makame anaweza kuwa msaada mkubwa kwa Yanga kwa sababu ni mchezaji mzawa. Yaani unaweza ukampa huo muda wa kumvumilia kama atashindwa kuclick ndani ya muda mfupi. Lakini kama anakuja anaweka solid performance, mwalimu anaweza kaona anamuofa kitu cha tofauti na akacheza. Ndicho nachojaribu kukizungumzia kwamba yani huyu ni mchezaji mzawa na nani alitarajia kama Hamza angeweza kuperform hivi?
Kama mtu amesajiliwa Super Sport shehe ashindwa kucheza Simba hapa.
Sasa unajua kamanda ilikuwa vipi? Ilikuwa wakati usajili wa Hamza unafanyika, yani mashabiki wengi wa Simba waliwaona viongozi wao kama punguani.
Sasa Hans, mimi ukisema kwamba mashabiki walikuwa wanasema, mimi siwezi kushangaa kwa sababu after all mashabiki ni utegemei kwamba mashabiki wanaweza kuwa na muda wa kumfuatilia mtu extensively kama ambavyo unaweza ukafanya wewe au akafanya Evans au mimi au mtu yoyote, kwa sababu hii ni kazi yetu. Tuko hapa kutengeneza educated opinion kwa wachezaji, kwa sababu ni lazima tuwafuatilie. Shabiki yeye hana hiyo obligation ya kusema kwamba yeye kila mchezaji anayemsikia akiamua kufanya hivyo kwa kupendezewa kwake ama kwa ushabiki wake, fair enough. Lakini kwa mtu yoyote ambaye alifuatilia yaliyokuwa yanaendelea South Africa, Hamza alikuwa anacheza tena. Mimi nimemuona SuperSport kwenye mechi tofauti, nimemuona anacheza central defender, nimemuona anacheza right back, nimemuona anacheza midfield, na kote alikuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kushindwa kuja kucheza Simba, na ndio maana amefika, ameingia moja kwa moja, kwa sababu pia msimu uliopita akiwa South Africa hakucheza mechi nyingi sana, hakucheza mechi zaidi ya 5, lakini kila alipopewa nafasi, alicheza nadhani mechi 2 za ligi, kuna mechi nyingine za kimataifa pia alicheza kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo he's a good player na mchezaji ambaye anatoka kusajiliwa kama alikotoka Hamza.
Ni rahisi sana kumpigia upatu kuliko mtu ambaye anatoka hapa hapa ambaye unajua kabisa kwamba huyu anaweza akawa na potential, lakini tunapozungumzia quality bado hawa ambao wanakwenda kuwakuta watakuwa ni bora, na sidhani kama kuna mtu
Lakini
Na
ambaye ana mpango wa kuondoka miongoni mwa hawa mabeki watatu.
nimewasikilizeni wote wachambuzi, hamjakataa Yanga isajili beki.
Sajili beki wakati mwingine.
Sasa tunapotaka kuhitimisha hapa, tuangalie pia tetesi nyingine. Je, kama wanaongeza beki, awe ni beki ambaye atakuja kuongeza tu shindani au waongeze idadi ya kuwa na walinzi ambaye anytime ikitokea chochote ataambiwa bwana njoo mechi hii tumemkosa mtu fulani ucheze, ama wawe tu na mtu ambaye nginja nginja akifika pale Baka anachungulia hivi anasema hapa muda wote tena nikakaa nje.
Kwani Andambwile kwa mfano si bado yupo au ana shida gani?
Atoka si alipata tu majeraha.
50-50 Andambwile 50-50 nasikia.
kwangu mimi siamini naturally kama Andambwile ni center back.
Andambwile naye sio mlinzi pase.
Andambwile ni defensive midfielder.
Unaona alikuwa anatumika kwenye eneo lile kwa sababu hakuna walinzi walipungua pia. Yanga baada ya kumtoa Gift Fred, sidhani kama walimsajili mlinzi
Makeshift.
Kwa mfano
wakati hawakufanya.
Andambwile amesajiliwa kama namba 6.
kwa hali ilivyo, hata kama wasiposajili wanaweza wakatoa central defender kwenye timu za vijana. Mimi naamini kuna kijana yupo ambaye anaweza kuwapunguza.
Sio amewatoa kwa mkopo. Kuna yule mmoja sijui Nanguka sijui wameenda
Yaani Kamanda Jeff amkatae Makame lakini ana
Na wakubali wa under 20.
No, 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 no. You guys hamuipati point yangu. Makame ni mtu ambaye anahitaji kucheza sasa hivi.
Aha.
Sawa.
kwa upande wake.
Akija Yanga, yani
Ndio.
Atasubiri.
uhakika wa kucheza haupo moja kwa moja, lakini ukiwa na central defender kijana, hata asipocheza regularly, labda anacheza hapa na pale, that's okay kwa kulingana na umri wake, umeelewa?
Okay.
Lakini mimi situation ambayo nakubaliana na wale ambao wamemkataa Makame, possibly wameona kwamba huyu mtu hatocheza, kwa hiyo kile tulichokiona tukimsajili kwa situation tulionayo sasa hivi kinaweza kikashuka kama akiwa hachezi,
Yanga yani hakuna dalili zinazoonyesha kama watasajili center back wa kigeni hivi karibuni. Sababu kabla ya Makame waliulizia uwezekano wa kumpata Lawi. Coast wakadimandi milioni 200.
Kosti nao wanajua
Wakadimandi
ambayo
biashara
Biashara, soka biashara.
they can afford kuilipa.
Yeah.
milioni 200. Sasa wao mchezaji mzawa milioni 200 wanaona ni nyingi.
Kwani Mwamnyeto alimlipia shilingi ngapi? Zaidi ya hizi.
Mia.
Wanaona ni nyingi sana.
Yaani unasikia kamanda?
Mwamnyeto alilipiwa zaidi ya hizi 200 zinazosema.
Hamna, hazikufika.
Unasikia kamanda?
200 haifiki.
Unasikia
Haitafika
Ni kama
kamanda?
Mwamnyeto.
Haifiki
hazikufika
Unasikia kamanda?
200.
Yaani Ansi anachokizungumza, wao wakiangalia milioni 200 wana hela nyingi.
200 haiwezi.
Rudi tu kwa Kagoma, walitoa shilingi ngapi?
30.
Ndio utaona kwamba wao kwenye wachezaji wa Kitanzania hawafikirii kwenye hela hiyo.
Wachezaji wazawa, yani wanawareti vipi ya?
Kwa hiyo
Japo inawezekana ni thamani yao.
hapa unajua unafunguka mjadala mwingine. Maana huwa tuna jemedari hapa na kauli yake moja anasema anawaita watu wa shamba kwa kuwafagilia sana wachezaji wa kimataifa. Kwa hata hizi hili linaanzia kwenye timu, kwa sababu kama timu haziwa value hao wachezaji
Timu zenyewe.
Ndio.
as highly, wachezaji watachukua muongozo wa timu yao.
Yes.
Yeah, so unaweza ukatazama Lawi alionekana kuwa expensive zaidi and then wamekwenda kwa Makame. Makame yuko pale. Na kwa taarifa ambazo ninazo sasa kutoka ndani kabisa, katika hili dirisha dogo Yanga wataongeza wachezaji wawili mpaka watatu.
Ndio. Hawatavuka hapo
Wanachosubiria sasa hivi ni kukamilisha issue zao na FIFA. Wakishakamilisha issue zao na FIFA wakafunguliwa and then watakuwa tayari kuanza kuingiza watu. Ndio maana unaona hata Israel Mwenda hajaanza kufanyaje?
kuingiza kwenye mfumo.
Hajaanza kutumika kwenye mfumo.
Kucheza.
Kwa hiyo wachezaji wawili.
Na tulimuuliza Alikamwe, yeye akasema ni kocha tu. Hilo swala ni kocha ndo anaamua, yani wao kwao fresh barida.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.